Hivi lengo kubwa la Mdoli kuja kwa Baba Karobo na kutaka kumsaidia Baba Karobo kuwapata au kumpata mmoja kati ya Pasa na Martin ni lipi hasa, ama mlengo ni upi? Kama sio huyu Mdoli anatamani kuwa mke wa Baba Karobo baada ya kumsaidia na akapona. Licha hilo, kuna concept hii hapa, najua ulipoiona ukajipatia majibu nitakayoyataja hapo chini ama kuyasema. Huyu Mdoli alionekana kupendwa sana na mpenzi wake wa zamani ama mpenzi wake wa awali ambaye alimsumbua kwa muda, kisha akaja kunasa kwenye mfumo baada ya Kichupa kukamilisha kazi yake, au tunamuita Kisoda kukamilisha kazi yake. Then baadaye mkaja kuona Mdoli akizungumza mbele ya mpenzi wake kuwa asahau kuwa naye katika mahusiano hayo baada ya kumfuma na mwanamke mwingine, si ndio eh? Perfect. Karibu Kibox Media, mimi ni Timoth, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Pasipo kupoteza muda, twende kuichambua Binti Yangu episode ya 42 ili kujua je, next episode ya 43 na kuendelea itakuwa na mfanano gani au mwonekano upi wa matukio haya ambayo tumeyaona. Then usisahau ku like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasahusika. Then una turn on notification bell kupata info za uchambuzi kwa kina na kwa muda mwafaka ambazo zimejawa na ubora mkuu pamoja na mafunzo maalum au stahiki. After saying so, now let's go. Sasa tuendelee na hoja yetu. Wengi najua mlikuwa mnajiuliza, je, kivipi hayo yaweze kutokea ingawa Kichupa alifanikiwa kuweka mambo sawa, Mdoli na mpenzi wake wakapendana, halafu imekuja kuonekana this time kwamba Mdoli ameachika au tuseme ameacha pia. Na dhumuni la Mdoli kuachika ni lipi? Na vipi kuhusu Kichupa? Je, nguvu zake zimeshindwa kuunganisha penzi la hawa wawili ama kuna kitu behind? Sijui kama mnanielewa hapa rafiki yangu. Yes, so dhumuni langu unielewe zaidi ili upate uhondo mwanana wa uchambuzi safi. Sasa, lengo la director msupa ama director mzuri kuchora hiyo skripti, maana yake ni kuteka akili za mashabiki na kuona Mdoli anaweza kuwa anafaa kuwa mke wa Baba Karobo. Nadhani hata wewe ulifikiri hivyo hivyo na uliwaza hayo, si ndio eh? Yes. Sasa kama upo pamoja na hatua zangu za kutaka Mdoli awe mke wa Baba Karobo, hebu komenti kwa Mdoli unafaa kuwa mke wa Baba Karobo ili Mdoli ampende Baba Karobo na hatimaye ampambanie na kupona, au sio jamani? Halafu baada ya hiyo komenti ni kujuze kuwa lengo la Mdoli kukataliwa na kumkataa mpenzi wake katika side B, yani nyuma ya pazia, ni kutaka kuwa chachu ya msaada kwa Baba Karobo pamoja na kuinusa ndoa njema. Hapo vipi? Nadhani ubongo umeanza kupata concept ye vyema. Sasa kabla sijasonga mbele, nikudokeze hoja muhimu zitakazochambua ama zitakazochambuliwa kwenye kipande kinachomhusu Mdoli na Baba Karobo. Kwanza, sawa, dhumuni la Mdoli ni kupambania uhai wa Baba Karobo. Je, atafanyije kuwarubuni Pasa au Martin au mmoja kati ya hawa wawili wakanasa kwenye mfumo na akaja kumnywesha dawa Baba Karobo? Na je, reaction yake itakuwaje kwa upande wa Mama Karobo ambaye kwa sasa yupo na Mr. Midevu na anapewa pesa za matumizi? Haitoshi, Karobo atachukuliaje au atamchukuliaje Mdoli kwa kila hatua ambayo ataiona hapo nyumbani ikisogeza kumfariji Baba Karobo? Je, atapata faraja kweli? Sijui kama napata hizo concept. Mbali na hiyo concept, sijui ni tukio gani ambalo litatokea kwa Mr. Ndevu za Chui endapo Rahasa akafanikiwa kutambua ukweli, maana alisema anaweza kuua mtu. Je, kumuua Mr. Ndevu za Mbuzi kutakuwa solution ya ndoa kweli, au ndicho kitakuwa chanzo cha matukio mazito kuongezeka? Mfano, Mr. Rahasa kuhukumiwa kifo cha mauaji na akatupwa na mteketa, yani gerezani, pamoja na Remi kuikimbia ndoa ambayo kwa sasa inakuwa inanuka damu ya vifo na mauaji ya kutisha. Licha hilo, Kizibo ameshaonekana kuzibuliwa moyo na roho pamoja na akili. Mr. Msanii ameshamteka na anaelekea kuwa msupa wa Kizibo. Je, upande wa fashion ni kipi kinaweza kutokea? Ama jibu gani ambalo linakuja kati ya ndio au hapana? Nasra atampenda kweli fashion au la? Patamu hapo. And maswali important ya kutambua Ni kama ifuatavyo, especially katika hii concept ya Fashion, Kizibo na Mr. Msanii. Cha kwanza, kama Fashion akakubaliwa na Nasra, halafu Kizibo na yeye akamkubali Mwamba au Lusaka, kutakuwa na shaka yeyote kati ya Fashion na Kizibo au ngoma itakuwa draw? Halafu jambo la pili, itakuwaje kama Fashion akakataliwa na Nasra halafu Kizibo akamkubali Mwamba? Patamu hapo. Anyway, wacha nipasuke yaliyomo ndani kwa kuanza na concept ya Baba Karobo kwa kina. Take a break. Dhumuni kubwa la Mdoli kumsaidia Baba Karobo ni kwa sababu anampenda, and tokea mwanzo tuliona akimsifia Baba Karobo na kiuhalisia, na sisi kama mashabiki tunapenda Baba Karobo aishi na Mdoli kama mke wake, au nyie hamtaki? Nafikiri mnataka eh? So hilo sio jambo kubwa, bali uzito wake upo hapa. Pasa na Martin wapo Marekani na haieleweki mpango wa Chiko kuwarejesha utatimia au inakuwaje? Yes, because ni kama kuna jambo fulani ambalo Chiko analo. Kabla sijaenda mbali zaidi, huyu Chiko sina hakika kama ana mlengo mzuri na Baba Karobo, kwa sababu hapo mwanzo ni yeye aliacha Pasa na Martin wakiwa na mkakati wa kumshawishi Baba Karobo achinje. Je, kwa nini leo hii awe upande wake? Hapa kuna namna haipo sawa. Nyie subirini mtaona. Sasa Mdoli atafikaje Marekani? Na je, unadhani hajui kama Pasa na Martin wapo Marekani mpaka anakuja kwa Baba Karobo kusema kuwa atamsaidia kuwapata au kumpata? Anyway, hapa tunapaswa tuwe makini sana na uhakika wa mambo mawili yafuatayo huenda ukawa sahihi. Cha kwanza, huenda Mdoli anajua kabisa kwamba Pasa na Martin wapo Marekani na kajipanga kuwasaka na kumrubuni mmoja wao ili anase kwenye mfumo wa kumponyesha Baba Karobo, hatimaye tusonge kwa uhondo ujao. Lakini pili, kama Mdoli hajui Pasa na Martin wapo wapi, akaambiwa na Baba Karobo kwamba wapo Marekani, atakuwa na uwezo wa kwenda huko? Kama kajipanga ataenda, na kama hajajipanga basi uwezo wa kufanikiwa ni mdogo sana, labda atumie njia pacha, yaani aende kuzungumza na Chiko kwa kumuulizia mmoja kati ya hao wawili anahitajika ili aweze kumnasa na kumfanya kuwa moja kati ya chanzo cha Baba Karobo kuweza kupona. Sijui kama mnapata hiyo concept ile mnielewa zaidi. So baada ya uchambuzi huo, hebu tujibu concept ya pili kuhusu mwitikio wa Karobo mara baada ya kumwona Mdoli akiwa anahangaikia ulemavu wa baba yake. Je, atapendezwa ama itakuwaje? Nina hakika hawezi mchukia na kuna mazingira yatakuwepo watapendana tu. Then vipi kuhusu Mama Karobo na ujio wake wa kinafiki? Hawezi kuibua malumbano au hawezi kunyanyua baadhi ya mipishano? Jibu ni ndio na hapana pia, kwa sababu Mama Karobo anaweza kuja kinafiki because this time yupo na kidume mwenye ndevu na mwenye pesa nyingi. Lakini upande wa pili inawezekana ikawa noma sana, kwa sababu kama Mama Karobo akataka kutumia pesa hizo ambazo kapewa na Mr. Ndevu za Chui kama chachu ya kusafiri kumpata Pasa na Martin ili apate kumponya Baba Karobo, halafu anakuja home katika maandalizi anamkuta Mdoli. Je, hawezi kuahirisha jambo hilo? Kwa sababu by the first time anakutana na huyu mwamba, walipofika nyumbani katika mazungumzo, ilionekana Mama Karobo anawaza kuhusu mume wake. Kwa hiyo hili fikirio la kwamba pesa ambazo amepewa anahitaji kumsaidia Baba Karobo huenda ikawa sahihi, na hapo moto mzito unakuja. Sijui kama mnaona hiyo concept inavyokufungua ubongo. Nipatamu hapo. Wacha next episode itoke tupate uhondo zaidi. Then huku kwa Kizibo, kama ikatokea akazama penzini kwa Mr. Msanii, basi kule kwa Fashion na Nasra lazima na kwenyewe kukubalike ili kutokea usiri mkubwa ambao utazua matokeo tofauti yatakayomtengenezea maisha fulani hivi Fashion, na sisi kama mashabiki tukapata uhondo ambao unafaa. Lakini jambo la kuzingatia, huyu Mr. Msanii dhumuni lake kwa Kizibo sio zuri. Sijui kama anataka kumdunga mimba amwache au la, ila yajayo yananoga mno. Nadhani katika uchambuzi huo wa matukio umepata picha inayojenga mtazamo wa matukio ambayo yanaweza kuibuka kwa next episode. Safi. Sasa yafuatayo ni muhimu zaidi kuyatambua. Jambo la kwanza, nimependa namna Rahasa kaseti mitambo ili amnase Mr. Ndevu za Chui. Pili, ujio wa Mdoli na hisia zetu kuwa anaweza kuja kuwa mke wa Baba Karobo linavutia sana. Hakika mashabiki tutaenjoy mno. Lakini tatu, Kizibo anatupatia funzo fulani kuwa kama mke au mchumba wako, even hata mpenzi, ukiona anachepuka ujue kuna namna anakosa vitu fulani. Hakuna kuchepuka pasipokuwa na sababu. As Kizibo akasema anakosa maneno matamu, Fashion hampi unyumba. Je, anapata wapi unyumba? Na lengo la Kizibo ni kupewa unyumba na nani kama sio kwa Mr. Msanii? Ni tamu hiyo. Najua hapo unaweza ukachanganyikiwa kidogo. Yani Kizibo amesema Fashion kwa sasa hamdai unyumba. Je, Fashion huyo anapata wapi unyumba? Then Kizibo na yeye anahitaji unyumba, ni nani wa kumpea kama sio Mr. Msanii? Uchambuzi mwingine yakinifu unakujia hivi karibuni. Mimi ni Timothy kama mchambuzi, sina la ziada, nipo kungoja hoja zenu kama mashabiki. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.